Nilivyokuwa CEO tuliunda kamati ya usajili na Simba mambo ya kuachia kocha asajili tulikataa kabisa, na tuna sababu zetu. Kocha sio jipya duniani kote, nenda even big, big clubs, makocha hawasajili.
Kama jipya.
Wachezaji ni asset ya club. Kocha yuko leo, kesho hayupo. You hire players for 3-4 years. Lazima niwe na wataalamu wenu wa kukubaliana kocha awe sehemu ya kamati ya usajili, lakini asiwe ndio anasajili wachezaji. Na kwa historia yangu ambayo nimeona makocha wachezaji wengi ambao wamekuja wabovu kabisa hapa walisajiliwa na makocha. Na nitakwambia historia yako ikoje. Makocha wanaletwa na maajenti. Maajenti hao hao ndio wana wachezaji. Kwa hiyo kocha ukiona anataka kuleta mchezaji, ni mchezaji ambaye ataletwa na nani? Na agent. Lakini huyo mchezaji anataka kuletwa na kocha, nyinyi tafuteni mchezaji alafu ndio mtamjua agent. Kwa sababu tatizo la agents wao wana mchezaji Mkeyenge, Filipo, Zaka za kazi, hao ndio wachezaji wao. Kwa hiyo anakuletea wachezaji ambao wanafanya nini? Anao yeye. Lakini wewe ukienda sokoni ukasema mchezaji yule anahitaji na muhitaji kwa sababu anakuja kutibu ugonjwa wangu, umemtafuta mchezaji, then utamjua agent wake baada kuzungumza naye. Hiyo ndio approach ambayo huko nyuma alishakuja mchezaji mmoja mrefu hivi, mnamkumbuka yule alikuwa anaitwa nani yule? Wa ajabu ajabu kabisa.
Yule wa West, wa West.
West Papa Ndao. Sasa yule mchezaji aliletwa na kocha wakati huo Kerry. Kerry ana agent wake West Africa, ndio akamleta yule mchezaji. Akasema sasa kocha wakati akamwambia bwana mchezaji mzuri sana yule, mrefu nini hatari. Sasa kocha wakati ameshakwambia, si unabidi ukubali. Basi akaja na agent wake, akaja na yule mchezaji, nafikiri alicheza mechi moja tu, hakucheza tena Simba, na ilikuwa ugomvi mkubwa sana. Nikamwambia unajua nyinyi West Africans mnafikiri East Africa hakuna mpira. Yule mchezaji hawezi kucheza Simba. Kwa hiyo tatizo ambalo nimeliona na Yanga, kulikuwa mchezaji kocha mmoja aitwa Kondiki. Alimleta mchezaji mmoja kutoka Cameroon aitwa Jimmy Mba.
Ya Mamba.
Jamaa.
Kwa hiyo sisi kocha awe sehemu ya usajili, lakini asiwe na wa mwisho katika usajili. Kwa hiyo ni kamati ambayo tumejiwekea na tumeweka sera ya usajili. Na sera ya usajili inaangalia vitu vingi sana. Itaangalia mpaka average age ya timu, itaangalia height, itaangalia attributes nyingi za wachezaji, kwa sababu unapokuwa na timu ukileta wachezaji pia wa aina moja, hata kama ni wazuri kiasi gani, huwezi kupata timu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kupitia sera ya uchaguzi kamati inajikita. Huwezi kuwa na wachezaji wote vijana kama ambavyo huwezi kuwa na wachezaji wote wazee. Na tunaangalia average age, tunaangalia pia age kwenye positioning. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi kwenye usajili. Kwa hiyo kocha awe sehemu ya hiyo usajili. Tumekataa kwamba kocha atuletee mchezaji tu kwa sababu tuna agent wake.
Sasa kwa
No way.
Hamumpi nafasi kocha kwa maana kusajili. Uongozi ndio unafanya kitu hicho. Mimi nakumbuka
Anabeba saisha. Hawi na mandate ya mwisho.
ya moja kwa moja.
Anashiriki, lakini hawezi kutuamulia kwamba namtaka mchezaji huyu ulete.
Kwa maana kutoa ushauri.
Mlete tumchuje, tumpambanishe na wengine.
tumweke kwenye trial.
Sawa.
Kwenye, yani tumpambanishe na wengine aone kama kweli anaweza.
Sawa. Pep Guardiola aliwahi kusema, kocha wa Manchester City, kwamba moja ya sababu kubwa iliyomtoa Bayern Munich ni kutopewa nafasi ya moja kwa moja katika vitu vingi. Amesema uwepo wa viongozi ambao ni Karl-Heinz Rummenigge na Uli Hoeneß vinamfanya yani yeye asiwe huru katika nafasi yake. Na hao ni watu ambao ukiachana kuwa na viongozi wa timu, lakini pia ni malejendari ambao waliwahi kucheza pale. Sasa nyinyi kwa upande wenu Simba, labda hamuoni mkiwa mnafanya hivyo mtashindwa kutoa nafasi kwa kocha, yani kusema kabisa namtaka fulani fulani simtaki?
Sasa tatizo ni sera ya klabu. Ni sera ya klabu kwa sababu it is too risky kuachia usajili kwa mtu mmoja. Na sisi tunaposema tunasajili, sio maana kwamba tunajifungia chumbani tunasajili.
Tukichukua mchezaji Zambia tunafanya reference watu zaidi ya 7. Tukimchukua mchezaji Uganda tunafanya reference watu zaidi ya 7 ambao hawahusiani na chochote. Na kuna mchezaji mwingine watu wanafunga safari kwenda kumwangalia mechi zaidi ya 3. Kwa hiyo it is too risky kuacha jukumu la mtu mmoja tu amue namtaka fulani. Alafu kesho kutwa wewe tumekufukuza.
Yeye anaondoka.
Umetuachia wachezaji wa miaka 2 mkataba ambao hawana maana yote. Kwa hiyo kocha shiriki tuconvince. Of course kuna wachezaji wengine kocha wamewaleta. Kwa hiyo ukimwangalia kweli huyu mchezaji, lakini kuna wengine unajua makocha nao ni binadamu.
Ni kweli.
Na kocha wengi wanajua mimi hapa nitakaa muda gani.
Mchache.
Kwa hiyo nafikiri ana uchungu na klabu hivyo.
Hawezi kuwa na uchungu.
These assets of the
Judy tumalizie kabla ya kumwaga.